Asante sana kwa ujio wenu. Kwanza kabisa mimi ni Mustafa Mohamed Kihago ambaye ndikuwa ni kaimu katibu mkuu wa taasisi ya Kiislamu ya ARUSHA MUSLIM UNION, kwa maana ya kwamba ni Jumuiya ya Waislamu wa Arusha. Sisi tumesajiliwa kama taasisi ya kidini chini ya sheria ya muunganisho wa wadhamini na kupewa usajili namba 421 ambayo ilitolewa usajili ambao ulitolewa tarehe 13 Aprili mwaka 1964, na taasisi hii ilisajiliwa kwa katiba ya mwaka 1963. Wazee wa dhamini waanzilishi wa taasisi hii walikuwa ni watano, nao ni Mzee Akida Zidiheri, Mzee Mchinja Selemani, Mzee Kihago Jumbe, Mzee Shabani Mkindi na Mzee Ali Mkindi. Na malengo ya taasisi yetu ni kusimamia na kufundisha masuala ya dini ya Kiislamu kwa Waislamu waishio mkoa wa Arusha, na vile vile tuna wakfu ambazo ziko chini ya usajili wa taasisi yetu, ikiwepo msikiti na nyumba za wakfu. Tumeamua kwenda mahakamani kutokana na kwamba kabidhi wasii mkuu wa RITA alialikwa na taasisi yetu kuja kuangalia tatizo ambalo lilopo ndani ya taasisi yetu, lakini kilichotokea ni kwamba baada ya kuja ujio wake aliteua kamati ya muda. Kamati hii ya muda ilitokana na taasisi ya BAKWATA ambao BAKWATA wana mgogoro na ARUSHA MUSLIM UNION kwa masuala mbalimbali kwa muda mrefu, na kuondoa ile bodi ya wadhamini ambayo ni ARUSHA MUSLIM UNION na kuwaweka viongozi wa BAKWATA kama caretaker committee au kamati ya mpito kusimamia mambo ya ARUSHA MUSLIM UNION. Tumeona hilo ni makosa, kwa hiyo haikuwa halali. Kwa hiyo yeye alitoa muda kabidhi wasii mkuu kwamba hiyo kamati ya mpito itekeleze yale majukumu yake kwa muda wa siku 60 ambazo zilimalizika. Akaja mwisho wa mwezi wa 10 na kusudia tarehe 1 mwezi wa 11 2024 akatujulisha kwamba hiyo kamati ya mpito imeongezewa tena miezi 5 baada ya ile siku 60 kumalizika, ili wamalizie jukumu la kuweka daftari la wanachama na vile vile kufanya uchaguzi, kitu ambacho tumeona kwamba kimekwenda kinyume. Ikabidi sisi tuamue kwenda mahakamani kumzuia kabidhi wasii mkuu kuendelea na mchakato ambao anaendelea nao, kwani tumeona kabisa katika mchakato huu hakuna lengo la kuifanyia maanake kuifanya taasisi yetu iendelee na kutoa huduma zake katika jamii ya Kiislamu na vile vile jamii ya Watanzania kwa Maombi yetu kusema la kweli ni kwamba Mchakato mzima uliokuja na kabidhi wasii mkuu, mchakato huu tunaiomba mahakama usitishwe kwa sababu unaitia taasisi yetu katika hasara kubwa.
Karibu.
Kwa mfano, tokea mwezi wa 3 mpaka leo hii ofisi yetu imefungwa.
Assalamu alaikum, mimi ni mzao wa Arusha, naitwa Abdulaziz Bashir. Mnamo tarehe tulipata matatizo kwenye taasisi yetu ya ARUSHA MUSLIM UNION, tukamripotia mtu wa RITA. Baada ya kuja akatupa tarehe ambaye tulikutana kwenye ukumbi wa Manispaa tarehe 10 mwezi wa 6 2024 ili tutatue tatizo letu kwenye taasisi yetu. Lakini kinachosikitisha zaidi, yule bwana wa RITA ambaye ni msimamizi wa kabidhi wasii aliwaita BAKWATA kusikiliza tatizo letu ambayo ilikuwa haiwahusu ikiwa wao ni taasisi nyingine. Na ukichunguza pia BAKWATA wana mali za ARUSHA MUSLIM UNION walozing'ang'ania, na tuko mpaka leo mahakamani katika jambo hilo. Kwa hiyo wao hawezi kututakia sisi heri. Na katika hicho hiyo nani ya muda aloitengeneza kamati ya muda ya kuja kuchunguza hiyo hao waadilifu, aliwachukua watu wa BAKWATA waje wachunguze, na alituahidi atafanya kwa siku 90, mwezi mitatu, lakini imeshapita na hakuna kilichoendelea, na kila tukikutana anaongeza muda ili kupoteza muda. Sasa tunashindwa kumuelewa huyu bwana wa RITA, kwa nini afanye jambo hilo, kuwaingiza watu wa taasisi lingine katika mali ya taasisi nyingine na tatizo la taasisi nyingine.
Labda katika taasisi yenu mgogoro huu una muda gani wa ndani?
Una kama muda wa mwaka sasa, mwaka miwili.
Na kikubwa ni nini?
Kikubwa ni kuna baadhi ya watu ambayo walikuwa si waadilifu. Kwa hiyo tulitaka tuwasimamishe ili sheria ifate mkondo wake.